Kuwapongeza wapinzani wetu kwa kupata matokeo mazuri, lakini pia wachezaji wangu kwa kazi nzuri ambayo wamefanya pamoja na kufanya makosa ambayo yaliruhusu magoli mawili. Mchezo umeanza kwa kasi, lakini umeanza kwa wapinzani wetu kutuweka kwenye shinikizo kwa muda mrefu, na kwa bahati mbaya au bahati nzuri kwa upande wao wamefanikiwa kutufanya kutukosa utulivu kwenye kucheza mpira mwanzoni mwa mchezo na tumeshindwa kuokoa kona, lakini baadaye tumeruhusu goli la pili kutokana na hilo shinikizo. Lakini yote kwa yote baadaye tumeweza ku maintain game vizuri, tumejaribu kutengeneza nafasi, lakini kwa bahati mbaya hatukuweza kuzitumia vizuri na matokeo yamekuwa magoli 2-0. Ukiangalia mechi unaona kama mechi bado ipo, bado mechi ipo, ni matatizo tu machache ambayo yamejitokeza kwenye timu yetu. Tumeruhusu kwa bahati mbaya magoli ya haraka haraka ambayo yametupa kazi kidogo sisi kuweza kurudi mchezoni, lakini yaliwapa ari wapinzani wetu wakawa kila kitu ambacho wanakifanya kwao ni sahihi. Lakini ukiangalia game jinsi ilivyo, naamini kabisa kwamba tunayo nafasi kubwa ya kugeuza hii mechi na kupata matokeo mazuri ugenini, kwa sababu tumeweza kuona ambavyo wanacheza, tumeona ubora wao, tumeona udhaifu wao uko wapi, na naamini kabisa kwamba siku chache ambazo tuko nazo tutaweza kurekebisha makosa yetu na kupata matokeo mazuri ugenini.
Cha kwanza namshukuru Mungu, mchezo haukuwa mwepesi, wenzetu wamepata nafasi mbili, wameweza kucreate kupata magoli hayo mawili. Na sisi tuliweza kukosa utulivu, lakini kipindi cha pili tumeweza kumaintain na pia tumeweza kuzuia tujafungwa tena goli jingine. Kwa hiyo wenzetu wamecreate hizo nafasi, wametengeneza magoli mawili. Cha kwanza bado tuna nafasi na wachezaji wenzetu, mechi bado haijaisha, tuna nafasi ya ugenini, tunaamini tunaweza. Ugumu haukuwepo, wenzetu wamekuja na high intensity, wameweza kutu press na kukosa utulivu dakika za mwanzo na kuruhusu magoli mawili. Tumeenda half time, tumerudi, mwalimu ametuambia tutulie na kweli tumetulia, tumeweza kutengeneza nafasi lakini tumeshindwa kuzigeuza kuwa magoli. Tumekosa utulivu kidogo. Tunaamini walimu wameona makosa yetu, watafanyia kazi.